ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Katika ukumbusho wetu wa leo tutazungumzia dua nyingine ambayo inahusiana na unapoogopa watu, yani kiujumla watu ambao wanataka kukudhulumu, watu ambao wanataka kukufanyia wewe dhulma. Na dhulma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma ni viza vingi siku ya Kiyama, ni kiza totoro siku ya Kiyama. Na hadithi hii ni hadithi ndefu, lakini tutachukua kile kipande tu na kuielezea juu juu, lakini ni hadithi ya Suhaib bin Sinan ar-Rumi radhiyallahu anhu. Nakumbuka yule kijana ambaye alikuwa anapita kufundishwa na mtawa na vile vile anafundishwa na mchawi, kwa sababu mchawi alimwambia mfalme ya kwamba yeye amezeeka, amletee kijana ili amfundishe uchawi wa kuweza kuubakisha ufalme wake. Kijana akachaguliwa na akawa anaenda kwa mchawi, lakini baada ya muda akakutana na mtawa. Sasa maneno ya mtawa yakamvutia zaidi kuliko ya mchawi. Yakatokea yaliyotokea kwamba aliweza kumuua kutumia jina la Mola wa huyu mtawa, mnyama mkubwa aliyofunga njia, akamrushia kijiwe, asema kwa Mola wa yule mtawa, ikiwa ni mkweli, akafa yule mnyama. Watu wa habari zake zikatangaa, kijana huyu kwamba uchawi wake umekuwa ni mkubwa. Sasa watu wakawa wanakwenda kutaka kutibiwa, na yeye alikuwa akiwaambia mimi sitibu, mwenye kutibu ni Mwenyezi Mungu Allah. Ukimwamini Allah atakuponyesha. Na watu wakawa wanapona. Habari hizi zikenda zikenda mpaka zikamfikia mfalme. Mfalme kwa sababu ni dhalim na yeye anasema kwamba ni Mungu, akampatia huyu kijana watu wampeleke juu ya mlima. Wakifika juu ya mlima, ikiwa ataamini yeye mfalme ni Mungu wamwachilie, ikiwa hataamini kwamba yeye ni Mungu, kuna Mungu mwingine mbali na yeye, basi wamtupe kwenye mlima. Sasa walipofika kuja kwenye mlima, huyu aliomba dua, sababu hawa wanataka kwenda kumdhulumu, kwa sababu yeye tu anamwamini Mwenyezi Mungu. Mfalme anataka kumdhulumu na hawa maaskari waliotumwa wanataka kumdhulumu. Kwa hivyo alichoomba, alimuomba, alisema Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ewe Allah nitosheleze na hawa unavotaka. Hii dua unapohofia watu madhalimu, watu ambao wanataka kukusumbua au wanataka kukusaliti au wanataka kufanya jambo lote baya, basi omba hii dua. Dua iko katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 3005. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Allah akatetemesha mlima wote wakaanguka anguka. Huyu kijana akatoka anatembea, akaja paka kwa mfalme, akawapatia watu wengine wampeleke katika mashua, wampeleke katikati ya bahari, ikiwa hataki kuamini kwamba mfalme ni Mungu, wamtose ili azame, ili angamie. Lakini naye vile vile akawa ni mwenye kuomba kwa dua ile ile, Allahumma kfinihim, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ewe Allah nitosheleze kwa bima shi'ta, kwa unachotaka na unavyotaka. Na Allah akalipindua lile jahazi, maskari wote wakaangamia, yeye akawa ni mwenye kurudi Mpaka kwa mfalme. Kwa hivyo hii ni dua muhimu na ni dua fupi, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Na Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillahi ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo mlinzi wetu, ndiyo wali wetu, na yeye atatuepusha na hawa madhalim, viongozi pamoja na watu wa kawaida biidhnillahi ta'ala. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.